Unapokuwa kiongozi, kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya kiongozi John C. Maxwell, anaonyesha kwamba unaweza ukakua katika viwango mbalimbali, na ni muhimu sana kujua wewe unapooperate katika kiwango cha sasa pengine, au unapokuwa unatumia nguvu yako ya uongozi kwenye maeneo gani, unatumia katika kiwango kipi? Ni swali la muhimu sana. Sasa kwa mujibu wa mtaalamu huyu John Maxwell, anasema kuna viwango vitano vya uongozi ambavyo unaweza ukakua kutoka kimoja kwenda kingine. Cha kwanza tunaita position au nafasi. Katika kiwango hichi watu wanakufuata kwa sababu ya nafasi yako, na wanakufuata kwa sababu ya mamlaka ulionayo, aidha ya kuadhibu au ya kuwapa haki fulani ambazo wanazo. Ukweli ni kwamba wakufuati wewe, wanafuata nafasi yako. Mtu aliyo katika nafasi ni kama vile anayesema mimi ndio mwenye mamlaka, mimi ndio mwenye sauti ya mwisho, mimi ndio mkurugenzi, mimi ndio baba hapa ndani. Mtu akitumia lugha hiyo, maana yake yuko kwenye nafasi ya position. Na ubaya wa hii ni kwamba siku ukipoteza nafasi yako, unakuwa tayari umepoteza na ule ushawishi wako. Ndio maana kuna watu wengi walikuwa na nafasi leo, lakini baada ya kuzipoteza hawana ufuasi tena na hawana ushawishi tena. Faida yake ni moja tu, kwamba unakuwa na mamlaka ambayo unaweza ukaitumia kwa sababu ya nafasi yako. Watu wanakuheshimu kwa sababu ya nafasi yako. Kiwango cha pili ni tunaita permission. Hapa tuna watu wanakufuata kwa sababu ya mahusiano ambayo umeyajenga kati yako na wao. Ukweli ni kwamba hapa watu wanakufuata kwa sababu wanapenda kukufuata. Pale mwanzoni watu walikuwa wanakufuata kwa sababu umewabidi wakufuate. Hapa wanakufuata kwa sababu wanapenda kukufuata. Tayari umejenga mahusiano na wao, unajali maisha yao, unajali hatima zao, unajali kuhusiana na kesho yao. Kwa umejenga mahusiano mazuri na wao. Hawakuoni kama tu kiongozi mwenye nafasi, wanakuona, wengine wanakuona kama baba, wengine wanakuona kama mentor, wengine wanakuona kama mfariji, wengine wanakuona kama mtu mshauri. Yaani tayari umejenga mahusiano ya kujitosheleza kiasi ambacho kila mmoja anafurahi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo watu wanakuruhusu waongoze kwa sababu ya ushawishi ambao umejenga kutokana na mahusiano. Kiwango cha tatu tunaita production level. Production level, watu wanakufuata kwa sababu ya matokeo, kwa sababu ya kile ulichokifanya, aidha kwa ajili ya taasisi au kwa ajili yako mwenyewe kwenye taaluma yako. Kitu gani ambacho umefanikiwa? Kitu gani ambacho umepata matokeo? Watu wanapoona matokeo ya kazi yako, tayari unakuwa ni kiongozi wao, kwa sababu wanaamini utakachowaambia chochote kina maana, chochote kinaweza kufanya kazi, chochote kinaweza kuleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe umepata matokeo. Kwa hiyo katika kiwango hichi inawezekana una nafasi yoyote ile, lakini umefanikiwa sana kwenye eneo lako. Ndio maana kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye field zao, kwa mfano wanamuziki au wa michezo. Leo kama mfano Mbwana Samatta akizungumzia mambo ya mpira, kucheza soka Ulaya, anasikilizwa sio kwa sababu ni kiongozi wa shirikisho la soka Tanzania, hapana. Sio kwa sababu ana cheo chochote amepewa, hapana, kwa sababu ana matokeo, ndio production level. Kwa hiyo unapokuwa kwenye production level unakuwa ni mtu mwenye matokeo, na yale matokeo yake matokeo ulionayo yanakupa nguvu ya kuongoza au yanakupa ushawishi wa kuongoza. Eneo la nne tunaita people development. People development ni pale ambapo watu wanakufuata au uongozi wako umeshikiliwa na vitu ulivyovifanya kwa watu. Umewekeza katika maisha ya watu, umewapa mentorship, umewapa connection, umewapa fursa, umewakuza. Watu wanakufuata kwa sababu ya vitu ulivyowafanyia. Ndio yule mtu anasema bila huyu mimi nisingekuwa hivi nilivyo leo, bila huyu nisingefika hapa, bila huyu nisingekuwa hivi, bila huyu nisingepata hii fursa. Maana yake watu wanakuona kama ni mtu uliowakuza, uliowalea, ukawafikisha mpaka hatua fulani. Na hii ni eneo ambalo watu wengi sana wakiwekeza unapata wafuasi ambao wanaitwa loyal followers au loyal fans. Hapa ndio watu ambao wako tayari kukupigania, wako tayari kukusema vizuri, wako tayari kukutetea hata kama haupo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua vitu gani umewafanyia na namna gani umewajenga, na namna gani umewakuza wakawa hivyo walivyo leo. Na level ya mwisho kabisa tunaita pinnacle. Pinnacle ni level ya juu zaidi. Tunaweza kusema ni level ambayo maisha yako yote utaipigania kuipata. Ni level ambayo jina lako linawakilisha jambo fulani. Kwenye pinnacle maana yake tukitaja jina lako, kwa mfano nikitaja mtu kama Nelson Mandela, kuna kitu kinakuja kichwani kwako, mpigania haki za watu weusi. Inakuja mambo ya labda mpigania uhuru wa Afrika Kusini. Inakuja jambo la mtu ambaye alisamehe watu, mtu ambaye alipinga ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo kuna jambo linakuja likiwakilisha jina lake. Na wewe pia ili kufikia ile level, maana yake jina lako likitajwa kuna kitu fulani unasimamia. Leo nikimtaja Mother Teresa, kuna kitu kinakuja, huruma kwa watu, kusaidia watu ambao kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo kuna jambo fulani linakuja napotaja jina la huyo mtu.
Kwa na wewe pia kuna namna ambapo jina lako likiwa linatajwa kwenye nafasi fulani, maanake linatakiwa linawakilisha fulani. Sasa hicho ni kitu ambacho unapigana nacho miaka yote. Watu wengine wanakiita ni personhood. Personhood. Maanake sasa wewe sio tu wewe binafsi, tayari umekuwa kama taasisi, kwa jina lako limekuwa kama taasisi, linawakilisha jambo fulani. Sasa haimaanishi unatoka level moja unaenda level nyingine. Unasema leo tu niko kwenye permission, leo msinichokoze leo. Leo niko kwenye permission, sio kwenye position. No, no, no. Hivi vitu vinaendana. Unaweza ukawa unatoka hapa unaenda hapa. Lakini unakuwa unajua kwamba hapa ninapofanya uongozi, nafanya uongozi kwenye level gani. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kadiri unavyokwenda kwenye hizi level zingine za chini, ndivyo ambavyo ushawishi wako unazidi kuongezeka. Hapa ushawishi wako unakuwa sio mkubwa, unavyoenda hapo unaongezeka. Kadiri unavyokwenda mpaka ndivyo ambavyo ushawishi wako unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hata kama uko kwenye position leo, jaribu kujiuliza, ninawezaje kutumia hizi zingine? Nawezaje kutumia nafasi yangu kutengeneza mahusiano na watu? Nawezaje kutumia nafasi yangu kupata matokeo? Nawezaje kutumia nafasi yangu kuwekeza kwa watu? Nawezaje kutumia nafasi yangu kufanya jina langu liwakilishe jambo fulani ambalo litakuwa na heshima katika jamii? Hizi ndizo level 5 za uongozi. Je, kuna kiongozi yote ambaye umesha kumwona unamfahamu ambaye yuko kwenye level yote kati ya hizi? Ningependa pia kusikia kutoka kwako ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.